Karibu mtazamaji wa Mnoma TV. Tunaanza na taarifa ya kuhuzunisha. Mpiga gitaa maarufu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Lokassa Kasia Denis ama mnavyomfahamu kama Lokassa ya Mbongo amefariki dunia nchini Marekani. Bwana Lokassa ya Mbongo alikuwa anaishi Marekani baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari na hivi majuzi alikuwa anafikisha miaka yake ya 80. Lokassa alikuwa kiongozi wa bendi maarufu ya Soukous Stars yenye makao yake huko jijini Paris nchini Ufaransa, na aliwahi kutamba na bendi ya wanamuziki wa kongwe Tabu Rochereau Afrisa International. Kulingana na Makanisi Madero, tayari alifahamishwa kuhusu kifo cha Lokassa na muuguzi ambaye amekuwa akimhudumia na kwamba Lokassa alipatwa na matatizo ya kupumua kabla ya kuzimia na kufariki huko Nashua, New Hampshire. Mwimbaji wa Wali Bonane anasema alimtembelea Lokassa hospitalini na amehuzunishwa na kifo chake, huku wanamuziki wengine wakisikitishwa na kifo cha msanii yule kama Ngome Lokito anayeishi New York City. Kifo cha Lokassa ya Mbongo inajiri baada ya wasanii kadha wa kadha kufariki dunia kama msanii Costa Titch na kuwaacha mashabiki wengi vinywa wazi. Tunamwomba Mungu atunusuru maana yeye ndiye mwenye nguvu zote. Hapa Mnoma TV tunazidi kumwomboleza Lokassa ya Mbongo. Subscribe kwenye channel yetu ndio tuzidi kukupa new updates on this trending story about the death of Lokassa ya Mbongo.